Hiyo mfano rahisi wa kielelezo kuhusu nini? Kupuuza, kuhusu roho ya kupuuza au kupuuza. Mara ya kwanza kupuuza huwa kunaanza kama uamuzi. Halo? Mara ya kwanza kupuuza huwa kunaanza kama uamuzi. Kunaanza kama uamuzi tu kwamba naamua tu sitaki kufanya hiki. Ni mara ya kwanza. But mara ya pili inavuka level, inakuja kama hiari. What do I mean nikisema hiari? What the meaning of hiari? Eh? Jamani, kwani tukisema matendo ya hiari hamjui? Ehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara ya kwanza inaanza uamuzi, mara ya pili inasema nitafanya tu. Nitatoaga tu, ngoja kwanza ni nani, kwanza nimalize, nitatoaga zaka, nitafanyaga hivi. Inakuja kama sio lazima. Mara ya tatu kupuuza inakuja inafika kwenye grade inaita addiction. Sema addiction. Addiction ni nini? Utegemezi, eh? Inaitwa utegemezi au utumwa. Unasikiaga watu wanakuwa wana addiction. I'm addicted to, anakuwa na addiction ya pombe. Yaani mtu alianza mwanzoni kunywa pombe anasema kesho sinywi tena bana, pombe mbaya. Kesho sivuti tena. Lakini ikaenda ikaenda ikafika mahali, ikafika grade ya tatu, imekuwa kifungo, hawezi kutoka hapo. Halo? Jamani, kuna watu sasa hivi ni mashoga. Na akiwa anasikia habari za ushoga, anasikiliza kabisa na anatamani asifanye. Na anatamani muepuke hivyo vitu, anasema nachukia hii hali. Lakini kutoka hapo hawezi. Huyu mtu atatokaje hapo kama sio upendo wa Kristo uingilie kati? Neema ya Mungu. Ndio maana kuna vitu watu wa Mungu msifikirie kuna vitu mtu atafunguka tu kwa kumwambia. Kuna vitu vinahitaji nguvu ya kumtoa pale. Halo? Kuna mtu sasa hivi ni mlevi. Mimi nimekutana na mlevi mmoja aliwahi kunisaidia. Ametusaidia, tumekaa kwenye nyumba yake miezi mingapi? Ilikuwa 6 4. Tumekaa kwa yule mlevi, lakini alipotukaribisha alikuwa anatamani tumuombee. Anasema mimi natamani nitoke kwenye hii hali. Anakuja hadi kanisani, anapiga magoti, analia, anagalagala, jamani nachukia ulevi. Tunamuombea, toka hilo nani ya ulevi, kuanzia leo tunafunga hiyo kiu. Mkitoka hapo kesho unashangaa anapita pale pale kanisani, ana mtumishi, yaani Mungu anisamehe tu. Alikuwa msabato mzuri kabisa, tena mhubiri mkubwa wa kisabato. Alikuwa anahubiri vizuri. Kwa nini anabaki pale kila siku? Sio kwamba hapendi kutoka hapo, ila kuna kitu kimemkamata. Manake mwanzoni alipuuza, akasema nitaacha kesho. Kesho akafanya tena, akasema anyway, akaanza kushindwa kujicontrol. Mara ya mwisho inakuwa kifungo kinamfunga hapo, hawezi kutoka. Halo, na kutangazia kwa jina la Yesu, chochote kilichokufunga kwa muda mrefu, maamuzi yaliyokufunga kwa muda mrefu ulishindwa kuamua. Kuna watu ulikuwa umewashikilia kwa muda mrefu ukashindwa kuamua. Kuanzia ibada ya siku ya leo utaenda kuamua. Kuanzia ibada ya siku ya leo utaamua lililo jema kwa jina la Yesu. Ninaamuru kama kulikuwa ni mabaya utayapuuza kwa jina la Yesu. Ninaamuru kama ilikuwa ni mabaya mbele yako utayapuuza kwa jina la Yesu. Yale yaliyokuwa mema utayabeba. Yale yaliyokuwa mema utayabeba. Yale yaliyokuwa mema utayabeba. Ninakutamkia hautopuuza yaliyo ya Mungu. Ninakutamkia hautopuuza neno la Mungu. Hautopuuza sauti ya Mungu. Hautopuuza maagizo ya Mungu. Hautopuuza kile anachokuambia Mungu kwa jina la Yesu. Mara ya kwanza inaanza kama uamuzi. Mara ya pili inakuja hiari. Bana, acha tu nifanye, hamna namna. Mara ya tatu inakuja kuwa addiction. Hata wanawake, mwanzo unaingia kwenye uhusiano na mtu kwa sababu umemwamini na nini na nini. Akisha kutumia mara ya kwanza, unafikiri mara ya pili unaanza kusema sasa alishanijua. Yaani tayari umeshakamatwa kwenye kitengo cha nini? Kwenye kitengo cha nini tunaita hiari. Unaamua kupuuza kwamba basi bana, ngoja tu niende, nikisipoenda atanizalau vile vile. Mara inakuwa kifungo. Ndio maana wanawake wengi nyie mnaishi na magonjwa ya moyo. Kwa sababu gani? Mara kwanza ulivonani ikawa kifungo, unajikuta umempenda mtu afu yeye anakuchukia. Halo? Mwanamke ni mgumu kufungua moyo kwa mtu, ila akiufungua anakaa moja kwa moja. Lakini mwanaume ni mwepesi kufungua moyo, ila naye akichukia anachukia moja kwa moja. Umeona wanavyopishana? So janaume linaweza likaja hapa nakupenda, nataka kukuoa hivi na hivi, ukalizungusha ukalizungusha.
Ukiona ameacha kukufuatilia huyo mwanaume, usije ukarudi kwake. Siku ukijitahidi urudi kwake eti kwamba basi bana, basi tuoane tu, atakuoa, lakini upendo haupo kwako, amehamishia upendo mahali pengine. Hata kama uoni huo mfano haupo kwako, lakini kuna watu ndo wanayaishi hayo mambo. Kwa nini? Wanaume wanaenda na akili, wanawake wanaenda na hisia. Kwa mwanamke ili ampende mtu mpaka hisia zimjie kwa yule mtu. Wala sio angalie si malengo, si ndinda nini. Kuna mtu unamwambia malengo hata haelewi. Tuna mkakati baada tukioana miaka 10 tutafungua grocery, afu tutaanzisha kibanda cha kuku. Mwanamke akiangalia hivi anaona huyu mtu. Ndio maana wanawake wengi wanalia kwa sababu wanaangalia vya nje. Huyu anatazamaka vizuri, anavaa jeans, anavaa t-shirt nzuri, tukikaa tunaweza tukatambulishana kwenye sherehe, nikasema na mimi nimeongozana na mume wangu. Yaani yeye anawaza kutambulishana, hawazi maisha baada ya hapo. Ndio maana wanawake wengi pia wanawaza six pack. Nipate mwanaume mwenye muonekano jitu la hata akivaa suti unaona kabisa niko na gentleman. Baada ya kuoana tuambieni hizo six pack mnakula, kinachoenda mezani ni six pack au ni budget ya siku? Jamani, hebu sema kupuuza kumeua wengi. Kupuuza wengi kumesababisha wengi wapate shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kupuuza leo ikiwepo leo unasema nitaacha baadaye. Kesho sitofanya hivi. Basi tu leo nimefanya kwa sababu nimetingwa. Kesho sitofanya hivi. Kesho unasema tena unafanya afu unasema sio muhimu, lakini sio muhimu sana kuacha. Unaanza kukataa kuacha tena, unasema sio muhimu kuacha. Ngoja nikamvulie tu nguo. Kesho kutwa unasema sihitaji kusikia tena. Mimi kwake nyanga nyanga. Si ndio maneno mnayoyatumia? Naishiwa power. Mnadanganyika na wakina power wenu hao. Watu wa Mungu.